Asalamu alaykum.
Msala, nilikuwa nakufuata wewe.
Mimi natoka.
Ah, nilikuwa na shida sana na wewe.
Ah, shida nini tena?
Ah, nina matatizo nyumbani. Nikasema nije tuongee kabla mambo hayajakuwa makubwa.
Lazima turudi nyumbani.
Sijui wewe, mimi nakusikiliza, mimi naweza tu kukuelezea.
Kote kwangu, kote kwangu. Mhm. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Mhm. Shida nini?
Mimi bwana,
Mm.
mume wangu ananisumbua sana. Kwanza amekuwa mlevi kupindukia, anachelewa kurudi nyumbani.
Mm.
Siku nyingine anarudi nyumbani mpaka asubuhi. Ni kitendo ambacho mimi kinanikwaza. Ukimwambia yeye ni mkali kama pilipili, alafu hajali, haoni kama vile anavyofanya ni tatizo, haoni kama vile anavyofanya anasababisha ndoa yetu kuwa hatarini. Mi siwezi kuwa navumilia kila siku mtu anafanya vitu kama hivyo. Ukishika simu yake mambo ya ajabu ajabu, na anapotoka akitoa mguu pale nyumbani mpaka anapofika upiga simu apokei mpaka anarudi. Yaani akijitahidi anatuma meseji hiyo, nitakupigia, basi ile nitakupigia mpaka anaporudi nyumbani. Na hata anaporudi nyumbani akikuta chakula hali, atakaa atazuga, na hata kama akirudi mapema anakuwa kalewa, na hata kile chakula chenyewe hakili. Amefikia hatua jana usiku amelala chini. Mi naamka namkuta amelala chini. Kaingia saa ngapi mi sijui. Amelala chini. Kweli anafikia hatua kulala chini. Nyumbani hali anafikiria mi nitaishi maisha gani?
Bado hujaniambia tatizo.
Tatizo mume wangu ana mwanamke mwingine.
Bado wewe hujasema tatizo. Yaani mimi nataka nijue tatizo nini ilokufanya wewe unakuja hivi, unakuja nyumbani. Yaani tatizo nini?
Sasa MSHENGA, hali ikiendelea kama hivi, mi siwezi kuvumilia kama hivi. Nataka tuongee ili mradi tuweke sawa.
Aha. Sasa hapa nilichogundua mimi kwamba tatizo unalo wewe la uvumilivu, si ndio?
Ndiyo.
Yaani huna uvumilivu.
Sasa nitaumia kila siku, nitakuwa binadamu aina gani?
Kwa nini uumie na vitu visivyokuhusu? Yaani unaumiaje na vitu visivyokuhusu?
MSHENGA, yule mume wangu unajua.
Eh,
Nitaacha kuumia?
wewe unaumia na nini?
Mtu analala nje jamani. Ah.
Alali nje. Ah, jamani jamani jamani. Aba, unajua nyinyi mnapoolewa wadogo mnashindwa kupewa darasa. Sawa? Nyinyi mkitunzwa mabeseni, mkitunzwa makabati, mnaona mmemaliza. Elimu ya ndoa mpewi. Elimu ya ndoa iko hivi. Kwanza, mwanaume aulizwi uko wapi? Mwanaume aulizwi unarudi saa ngapi? Mwanaume aulizwi unaenda wapi?
Lakini yule mwenzangu
Hayo maswali matatu utakiwi kumuuliza mumeo. Hapa sijaongelea muuni. Mumeo utakiwi kumuuliza uko wapi, unaenda wapi, unarudi saa ngapi. Marufuku hilo swali. Na kuhusu kamnyweso, muache mtu apongeze nafsi yake, muache mtu akonge nyoyo. Wanaume tunapitia mambo mengi kweli kweli, ikitokea tukawapa nafasi ya tunayoyapitia sisi, mngetuonea huruma.
zile pombe zake zimezidi, hapana.
Sio kuzidi. Tafsiri ya pombe kuzidi, unatakiwa uangalie wewe unakwama wapi, unakula huli, unavaa uvai, kwa sababu mtu analewa, lakini wewe unakula asubuhi, mchana, usiku, unavaa mabaya, unavaa unapendeza, simu yako haiwezi ikakosa salio la kupiga, kifurushi kwenye TV yako hakijawahi kuisha.
Oh.
Changamoto iko wapi? Mwache mtu anywe pombe, mwache mtu anywe. Tena uzuri, mtu anakunywa pombe anarudi nyumbani, angekuwa anapotea.
Ndo kurudi asubuhi, kurudi nyumbani, kurudi asubuhi.
Mwanaume hata akirudi baada ya mwezi, baada ya miaka mitatu kwake, alikuwa anatafuta.
Ah. Sawa, bila taarifa yoyote.
Anampa taarifa nani?
Kwani ndani kamwacha nani?
Taarifa mwanamke ndo anatakiwa atoe taarifa. Mwanaume anasikia mwanaume anatoa taarifa wapi wapi?
Sawa, nijulishe.
We nani?
Mi mkewe.
Jamani, jamani, hapo sasa wewe unakuwa unachukua cheo cha mama, sio mke. Sasa mama ndo anatakiwa ajue mtoto wake yuko wapi, mama ndo anatakiwa ajue mtoto wake anafanya nini. Mke wewe, jukumu lako ni kumuombea huko aliko awe safi na salama. Akirudi unasema asante Mola kwa kumrudisha mwenzangu, basi.
Hivi sawa, ameondoka, chochote kimempata, wa kwanza kuulizwa ni mimi kwa sababu ni mume wangu.
Wewe utaulizwa na mtu yoyote zaidi, utapigiwa simu tu, utaambiwa mkeo 1 2 3. Hivyo vitu vingine vya nini?
Usiseme hivyo, jaribu kuvaa viatu vangu.
Alafu hilo swala nasema kila siku, viatu vyako haviwezi kunitosha mimi.
Usiseme tu kwa kutetea tu.
Navaa 43, wewe unavaa 28. Viatu vyako vitanitosha vipi mimi jamani? Zama vitanitosha vipi mimi? Ila wewe unachokwama ni kuingilia maisha ambayo yatakuumiza. Unaachiwa kodi ya meza ya kutosha, vyakula vipo, friji limejaa, store iko vizuri. Unaenda kuumia na kitu gani wakati mtu anarudi muda wote saa yote nyumbani kwake?
Nisikilize, mimi sijatoka kwetu kusema nilikuwa sili.
We jeuri, wewe jeuri.
Nilikuwa sili. Mimi mwenyewe kwetu nilikuwa nakula. Pale nimekuja kuishi naye yeye.
Sasa kwani unaishi na nyani pale?
Sasa kwa nini nisijue kuhusu yeye?
Huo sasa unakuwa nini, FBI, upelelezi. Huo unakuwa upelelezi. Kwani unampeleleza mtu namna hiyo?
Mimi pia kwetu nilikuwa nakula. Nimekuja kwa sababu ya ndoa. Sio kama unanielewa vizuri.
Na ndoa, mwanamke ni mlinzi wa nyumba. Awe ndoa inasemaje?
Sawa, ni mlinzi wa nyumba.
Wa nyumba. Sasa
Kwa nini sijue chochote kuhusu yeye?
mwanaume ndo anatakiwa ajue chochote kuhusu wewe. Wewe una kazi gani mpaka ujue chochote kuhusu mwanaume?
Na wanachosema na kwa kuwa mwili mmoja iko ina maana gani? Kulala tu.
Mwili mmoja wapi alikwambia mwili mmoja bwana? Mwanaume ana mwili wake, sema wewe katoka ubavu wa kushoto. Wewe unafikiri mwanamke kaumbwa kama mwanaume? Wapi? Wapi imeandikwa hivyo? Ameumbwa mwanaume, badala ya Mungu kuchoka akachukua ubavu wa kushoto kafanya je, katokea mwanamke. Wewe unafikiri umetimia? Ndio maana unatakiwa ukae nyumbani. Mimi nikisema hivi, mwanaume akisema yale majukumu yake akupe wewe. Wewe mfano mdogo nakupa. Mwanaume anaamka kila siku asubuhi, anaenda pasikojulikana, anarudi jioni au anarudi usiku. Watu wanakula mchana, wanakula asubuhi, wanakula usiku, watu wanavaa, wagonjwa wanatibiwa. Huyo mwanaume huyu?
Na shughuli zote za nyumbani anafanyiwa, ambao ndo mimi mkewe.
Nisikilize wewe bwana, wewe shughuli gani nyie msitaki kujiongopea na shughuli, mimi mnaniboa. Siku moja wewe ulete chakula tu nyumbani. Shughuli, shughuli. Naleta mambo ya ajabu ajabu hapa, unakaa unaongea vitu.
Mimi naona ndoa yangu iko hatarini kwa sababu usipate hata ushauri mzuri wa kueleweka mshenga.
Ndoa haiko hatarini. Wewe hatari unaileta wewe. Hatari unaileta wewe, nakwambia. Hatari unaileta wewe. Mfano mzuri, vile nikupe mfano. Adamu alikuwa anamhudumia Hawa kila siku. Anaenda kumchukulia matunda, anaenda kumchukulia nyama, anaenda kumchukulia nini, anakula. Lakini siku Hawa alivyoamua kumhudumia Adamu, kilichotokea? Walifukuzwa bustanini. Mwanamke sio mtu wa kuleta chakula nyumbani, marufuku.
Sawa, yote afanye, basi awe na heshima, atambue pale kuna mke wake.
Huwezi kumfundisha heshima mwanaume. Wewe sio mama yake, wewe mkewe. Jamani, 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 usichukue cheo cha umama. Wewe simama pale pale kwenye pointi yako. Wewe ni mwanamke, wewe umeolewa pale, wewe mke, wewe sio mama.
Sasa ajali, hata mimi niko pale jamani.
Anajali na ndio maana anarudi nyumbani.
Mimi naona hata ajali kwa staili hizo anazozileta, wewe unasema tu nisikilize ninavyosema, ajali.
Angekuwa ajali asingekuwa anarudi nyumbani. Wewe nilichoona wewe mkorofi, nilichokiona wewe mkorofi, wewe mjeuri, na wewe ndoa imekushinda. Ila unazunguka zunguka tu, ila ndoa imekushinda.
Mimi ndo ninaofanyiwa mambo yote hayo, imekuwa tena mimi ndoa inanishinda.
Ndoa imekushinda.
Kwa maisha hayo nije kupata mawazo, nije kupata stroke, pressure, mtoto mdogo kwa sababu ya mwanamume ambaye tumekutana utu uzimani mwenzangu.
Nasemaje? Nasema hivi, ndoa imekushinda.
Wewe tu unashindwa kuweka sawa tu, ndo hicho nilichokiona kwamba wewe unashindwa kumwambia yule, kumuelekeza anatakiwa aishi vipi.
Sasa siwezi kumwambia mtu aliyekuwa sawa. Mtu yuko sawa unamwelekeza nini? Mtu yuko sawa hana alichokosea. Pombe sio tatizo.
Sawa.
Na afadhali mtu angekuwa anakunywa pombe arudi nyumbani. Anarudi nyumbani eti wewe unaanza kumpangia mtu eti anarudi asubuhi.
Vipi kuhusu mimi sasa?
Unataka na unywe pombe? Wapi imeandikwa?
Kunywa pombe za nini?
Wewe unataka nini?
Afikiri kwamba mimi nina tatizo gani, naumia vipi, akiniacha vile ndani anaondoka.
Uli. Wewe unaumwa? Wewe mimi wewe ushanishinda safari Yesu wewe. Ushanishinda. Wewe kama unataka Ndoa yako ivunjike. Sawa? Sema taongea naye, itaandikwa talaka, atachukua mwanamke mwingine. Wanawake wapo bwana.
Yaani najuta, yaani wewe ndio umekuja kunivuruga kabisa, sio kunisaidia.